Iko familia ya baba na mama walioishi miaka mingi bila kupata mtoto, na kila siku wamekuwa wakimwomba Mungu usiku na mchana kwa miaka 14 wasipate mtoto. Lakini siku moja Mungu akasikia maombi yao na wakapata mtoto. Na kama tunavyofahamu, mtoto siku zinavyosogea anakuwa, na kuna mambo tunayotazamia yaonekane kwa mtoto anapokuwa. Moja ni kuongea. Sasa siku zinapita, mtoto haongei. Wakaanza kupata huzuni tena, anakuwa kimwili lakini haongei. Wakaanza kumwomba Mungu tena, Mungu tusaidie huyu mtoto aongee. Wakaomba, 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 wakaomba. Siku moja jioni mtoto akaongea, lakini kwa maneno fulani, anaita babu, babu. Wakafurahi, wakasema mtoto ameongea, lakini hakuongea maneno mengine, ni hilo la kuita babu, babu. Walipolala asubuhi, babu akafa. Ikaleta huzuni kubwa kabisa. Sasa wanafikiri nini kimetokea? Wanamuuliza Mungu, wanataka wamuombe Mungu aendelee kuongea, lakini wanawaza nani anayefuata. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wakataka kupotezea, wanasema kupotezea. Lakini baadaye wanaona mtoto anakuwa tu lakini haongei. Wakaomba Mungu tena. Jioni ilipofika mtoto akaongea. Akasema bibi, bibi. Mashaka makubwa yakaingia kwa sababu anajua kilichompata babu. Na kweli asubuhi yake bibi akafa. Ikawa huzuni kubwa hujapata kuona. Na wakataka waseme sasa tuachane na habari ya huyu mtoto kuongea, wacha abaki bubu, lakini ili mradi tuna mtoto. Lakini saa nyingine wanajiuliza sasa nini maana ya kuwa na mtoto lakini haongei? Muda ukapita, wakaomba tena. Ule mtoto jioni akasema baba, baba. Baba akajua habari yake imefanyaje, imeisha. Kwa hiyo akaanza akamwambia mke wake, mtoto ameita babu ameondoka, ameita bibi ameondoka, ameniita na mimi, na kwa vyovyote vile nitaondoka. Kwa hiyo akaanza kuweka mambo sawa, andika. Sasa usiku unaendelea, saa 5, saa 6, ilipofika saa 10 kamwamsha mke wake, akamwambia unajua muda ndio umesogea sana, kwa hiyo ni vizuri tumalize mambo, kwa sababu ninajua ikifika saa 12 kamili, kabla ya saa 1 habari yangu imeisha. Baba anatetemeka, hawezi kukaa, hawezi kulala. Ilipofika saa 11, imebaki saa 1, timie saa 12, ule muda ambao anafikiri, na baba amehangaika na amekusha mwaga mke wake. Mama akatulia, akamwonea mume wake huruma, akamwambia mume wangu hautakufa kwa sababu huu mtoto sio wa kwako, ni wa mchepuko tu. Kwa hiyo hausiana na. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua nini kimeendelea mkuu wa kanisa, kujua. Lakini ninachotaka kusema, najiuliza kwa nini huyu mama ameleta hasara kubwa namna hii. Babu ameondoka na bibi ameondoka, na kidogo tu baba naye angeondoka. Kwa nini si angesema tu mambo yake yawekwe sawa mapema, maisha yaendelee? Ndugu zangu, hatuwezi kumtumikia Mungu kama hatujaruhusu yaliyo moyoni kutoka, ili Mungu atuunde kwa upya tuwe watumishi wake.
Ee Mungu wa rehema, uniangalie mimi. Ewe Bwana wa huruma, uniondolee dhambi. Nioshe hima hima, moyo wangu uwe safi. Ewe Mungu wa neema, unitakase moyoni. Ee Mungu wa rehema, uniangalie